Kama ni mara ya kwanza kutembelea YouTube channel yetu, tafadhali subscribe, like, share na comment. Moz Public TV, sisi ni sisi.
Naitwaga mtu na nusu, nafurahi kuwa uko pale au uko hapo ukinisikiliza vizuri sana, mtu wangu ama rafiki yangu wa damu damu ambaye unakuwa muda wote unanifuatilia katika kila kitu ambacho nakifanya kupitia hii Moz Public TV. By the way, watu wote au nikisema watu wote nitakuwa nazungumzia watu wote ambao wanafuatilia muziki wa Kibembe wanaelewa kwamba Nyagomani sasa hivi yuko ndani ya Mwanza, yani ndani ya Rock City, kwa sababu au kwa ajili ya kwenda kufanya kazi na H Baba. Lakini walikuwepo Mwanza na walikuwa hawajaongea kitu chochote kile. By the way, leo nimepata fursa ya kuweza kuangalia exclusive interview ambayo wamefanya kupitia Alobo Vibe TV na Mwanamboka _255 ambaye amekuwa nao katika wakati wote. So mi nimefuatilia exclusive interview mwanzo mwisho. Na kuna baadhi ya vitu ambavyo binafsi nimependezwa navyo, hasa wakati ambapo H Baba anahojiwa kuhusiana na swala la kwa nini alitaka kufanya kazi na Nyagomani. Kuna ushauri mwingi sana ambao ameutoa pale katikati kwamba habari za muziki, muziki sio vita, muziki yani kuna vitu vingi ambavyo wameongea kwamba muziki unahitaji kupambana, yani msipigane nyie kwa nyie, bali pambaneni kwenye muziki. Ameongea mambo mengi sana ambayo binafsi yangu nimevutiwa au nimependezwa nayo. Lakini pia kwa upande wa Nyagomani, upande wa Nyagomani pia ameweza kuonyesha hali ya kuto kupendezwa. Of course kama amefanya kazi zote, Nyagomani ameonyesha hali ya kutokupendezwa na the way watu wanavyomchukulia. Amefanya kazi muda mrefu sana na lengo lake ni kutangaza muziki wa Kibembe kwenda international, yani kwenda viral. So amejaribu kuelezea kwamba anafanya muziki lakini watu hawaoni kile kitu ambacho anakifanya. So iko hivyo. Kitu kimoja ambacho mimi nakijua ama nakielewa ni kwamba mnaweza mkawa mnafanya muziki sehemu, let's say Kigoma kwa mfano, aidha watu ambao wako Marekani wote mpo Georgia, kama Bin Justin, kuna msanii mwingine ambaye yuko naye pale Georgia. Kuna ule upinzani ambao unakuwepo kwenye muziki, na mimi naamini kabisa mashabiki hawawezi kumpenda wote, yani mashabiki wa muziki hawawezi kukupenda wewe tu kwa sababu ni Nyagomani unafanya kazi na nini na nini, wote hawawezi kukupenda, bali utapendwa na baadhi, yani huwezi kupendwa na wasanii wote, yani iko, huwezi kupendwa na mashabiki wote, iko hivyo. So H Baba ameweza kutoa ushauri mzuri sana hasa kwa industry ya muziki wetu wa Nyaru Afrobembe ambao tunaufanya hapa kwetu Nyarugusu. Ametoa ushauri mkubwa sana. Binafsi yangu nimeona ni ushauri mzuri. Kama kuna mtu pia ambaye ame take time na kwenda kusikia kile ambacho ameweza kuongea H Baba kupitia Alobo Vibe TV, basi bila shaka na wewe utakuwa umepata kitu kikubwa sana. Lakini moja kati ya vitu ambavyo wametaka watu wafanye ni ule mshikamano. Unajua kuna watu wanaleta figisu ambazo hazina maana. Yaani mnaleta bifu ambazo hazina maana. Badala ya kufanya kazi, wewe unachofanya unapanda kwenye media, unaenda kumtukana mwenzako wafanye hivi na hivi. So kitu ambacho H ameweza kukiongea ni kwamba wasanii wa Nyarugusu tunahitaji kushikamana, tunahitaji kufanya vizuri ili watu watutazame. By the way, muziki wetu ambao tunafanya hapa unatazamwa mbali sana, yani unafika mbali sana. Na kuna mtu anaweza akahisi labda muziki ambao tunaufanya hapa uendi popote, lakini ukweli ni kwamba muziki unatazamwa na unawafikia wale watu wakubwa ambao wanaweza akaamua kwamba bwana, tufanye hichi tufanye hichi kwa sababu ya kuwafikisha hawa na wenyewe katika level Fulani. So mimi ninachoomba tuache zile figisu figisu, hasa hapa tuna Follow Bugatti, tuna Deki Real, tuna nini, wasanii ni wengi ambao wako hapa. So kitu ambacho nashauri ni hicho kwamba zile figisu figisu na nini na vitu kama hizo inakuwa sio poa. Kitu kingine ambacho nimekipenda kwa H Baba ni kwamba yeye hakuwa mbinafsi wa kuongea kile kitu ambacho anakiona na anakijua kumuhusu Nyagomani. Ameongea ukweli wake kwamba Nyagomani ni msanii mkubwa, na kuna watu ambao walikuwa wanasema walikuwa wanaongea kwamba Nyagomani ndiye aliomba kolabo kwa H Baba, lakini ni kitu ambacho sio cha kweli. Is something which is not true. Kwa amekanusha kwamba kolabo aliomba yeye, ina maana Nyagomani aliombwa kolabo na H Baba. So iko hivyo. Tuendelee kufurahia mziki wetu, tuendelee kuwa proud na mazingira yetu, tuendelee kujivunia wapi tulipo. Ina maana kama ni watangazaji, kama ni vyombo ambavyo viko hapa, basi tuendelee kuwa proud. Hata kama kuna namna ile tunabanwa, lakini tunatakiwa kuendelea kuwa proud kwa sababu hapa ndio sisi ndio kwetu, ndio chimbuko letu. By the way, kuna wengine ambao wamezaliwa hapa hapa, wamezaliwa hapa hapa wengi kabisa. So hatuwezi kudharau wapi ambapo tumetoka kama watu wengine wanavyofanya kwamba mimi muziki wa pale siwezi kufanya, sijui kina nani. By the way, mfano mzuri upo, mtu kama Dekiril alitoka hapa. Dekiril alikuwa na kijiji chake kabisa. Kuna muda Dekiril alikuwa na kijiji hapa, alikuwa anafanya muziki. Hakuna msanii ambaye alikuwa anaweza huko wa kipindi kile ambacho Dekiril alikuwa anafanya kazi hapa. Lakini baadaye aliondoka akasema kwamba mimi itabidi nihamie mjini nikajitafute. Ilikuwa sio vibaya. Hakuhama kwa ubaya, kwamba hakuhamia mjini kwa ubaya kwamba anaenda kufanya muziki, lakini alivyoenda kule nyi wenyewe mliona nini ambacho kilimkuta Dekiril. So alirudi hapa, ameanza tena kuwa on trending. Sasa hivi ukiambiwa wataje wasanii watatu, sio wa top 5, top 3 ya wasanii ambao wanafanya vizuri kwa Nyarugusu, Dekirili atakuwa yumo miongoni mwa, atakuwa ni miongoni mwa vinara ambao lazima utawataja. So mziki uko hivyo na kinachoendelea ndio hicho kwamba Nyagomani sasa hivi yuko Mwanza na wameshafanya kazi nyingi sana sana sana. Nyagomani kitu ambacho amefanya, amesema amemappreciate au ame appreciate nini kile ambacho H Baba ameweza kukifanya au ameweza kufanya. By the way, ile tu watu wengi watajua kabisa kuna kule kujipendekeza na nini na nini, watu wanamjua H Baba ni chawa na nini. Hapana, H Baba ni mwanamuziki na yeye ndiye alitaka kufanya kolabo na Nyagomani pamoja na Dogo Zuu. So mambo yako hivyo. Na kuhusu swala la kutoa muziki, wamesema kwamba muziki ile ni bonus ya Pasaka, yani Pasaka ile tarehe 19 ambayo itakuwa ni Jumamosi, nyimbo itakuwa release na kila mtu ataweza kuiona. By the way, Nyagomani ameipamba sana nyimbo, amesema kwamba nyimbo ni kali sana na kuna vitu ambavyo amevifanya vingi sana mle ambavyo sasa tunaona Spy kwenye kazi mwaka huu itakuwa ni hatari sana, hata kama ukienda kwenye hivyo vipengele ambavyo anaendaga huko kwenye masuala ya tuzo tuzo, basi atakuwa amesha kuwa kwenye mstari wa mbele sana sana. So iko hivyo, tuendelee kusubiria, tuendelee kungojea kuona nini ambacho kitakwenda kutokea. Lakini pia shout out kwa interview, kwa exclusive interview ambayo imefanyika na Alobo Vibe TV, host wetu pendwa Mwanamboka _255 kutokea Mwanza. Lakini pia hongera sana Nyagomani kwa kitu ambacho umekifanya. By the way, kitu ambacho umekifanya ni kikubwa sana. Wewe sio mtu wa kukurupuka katika vitu vyako. Hicho ni kitu kimoja ambacho mimi nakikubali kutoka kwako, au watu wengi wanakikubali kutoka kwako. Wewe ni mtu ambaye unafanya kile ambacho unaona kabisa hichi ni sahihi.
Lakini pia ni tuchukue time ya kumshukuru H Baba ambaye pia ameonyesha moyo wa kutaka kusupport Afrobembe, yani muziki wa Nyarugusu kwenda viral. By the way, tunaelewa kuna wasanii wengi ambao wameshatoka hapa. Kuna Founder Tiz, kuna Godfrey Mteule, wote ni wasanii ambao wametoka hapa. Wote ni wasanii ambao wametoka hapa na tulikuwa tukiwaona. So hongera sana Nyagomani, hongera sana H Baba, na pia sisi kama vyombo vya Nyarugusu tunakushukuru sana kwa hichi kitu ambacho umekifanya kwa ajili ya muziki wa Afrobembe. Mimi nahesabu kitu ulichokifanya sio kwa ajili ya Nyagomani tu, bali ni kwa ajili ya muziki wa Afrobembe kwa ujumla. Yaani yeyote ambaye anafanya muziki wa Afrobembe sasa hivi, ngoma ya Nyagomani ya Tomine itakapopenya na kwenda viral, basi wengine watasikilizwa kupitia hiyo nyimbo. Iko hivyo. Asante sana kwa wewe ambaye umekaa nami mwanzo hadi mwisho, lakini pia unaweza ukawa na maoni yako, unaweza uka drop tukakutana sehemu ya comment ukasema nini ambacho unadhani kitakwenda kutokea mara baada ya kolabo ya Nyagomani Tomine featuring H Baba itakuwa vipi? Naitwaga Mtu na Nusu. Hii ni Moz Public TV. Subscribe kama bado hujasubscribe, lakini pia share kwa wengine. Kama utapata time, nenda ukaifuatilia exclusive interview kupitia Alobo Vibe TV full, ambayo ni full package ya dakika 57. Bye bye.
Kama ni mara ya kwanza kutembelea YouTube channel yetu, tafadhali subscribe, like, share na comment. Moz Public TV, sisi ni sisi.